President wa China alisema kuna certain topics huwezi ongelelea tu hivi hivi, like
Hiyo ni
Sure.
finance, medicine. Sasa ndio nilikuwa napiga hesabu sasa kama sasa kwa hii podcast yetu wakiban story ya kuongelea medicine na vile mlikuwa mnasema hapa sijui makende imefika bei ya sijui pesa ngapi.
Unajua
Unajua vitu kama hizo hufai kuongelea, huna knowledge, si ndio?
unajua ni vile nimenotice si ukala si kwa tu tumekalia tu mamilioni.
Hii ni kitu hii. Bana, sasa hivi ni bilionea na
Aziz mabilioni kwanza.
Bilioni.
Aziz nakuwa nataka tu town hivi.
Sasa
22 wait, 22.7 plus 22.7.
Sasa net worth yangu saa hii.
40, 45 million.
Ayo 46 bro. Kwani hesabu yako ni mbaya?
22, 22
ndio ukisema kukalia
26 plus 7.
plus 22.7.
ni both figurative.
4 1
Wewe
Na hujahesabu vitu zingine.
5.
ni 45 million.
Ukisema kukalia mamilioni ni both figurative na
Ah, yeah.
Zi, like mimi naona
Natembea na mamilioni katikati ya miguu.
okay, tuseme like unajua mimi nasema ni bilioni kwa nini? Unasikia ngona kama unasikia sijui heart ni 500 million, sijui unasikia sijui kidney ni sijui milioni ngapi.
Eh.
Wewe mwenyewe ukijiweka chini hivi, ukijiweka tu hivi mwenyewe tu ni mato like kichwa yako, lakini kama wewe ni mjinga pia.
Wewe mwenyewe uziweke tu kando.
Sasa uko na mikono hapo unapata hadi unaambia kuna watu ubai mikono. Sasa hadi unasikia watu hiyo wameuawa huko nje, alafu mikono zao hazipatikani, miguu haziko. Unasikia mtu hana kichwa. Unajua hiyo kichwa inakuwa imeenda wapi? Eh?
Kuchemsha sokons.
lakini
Do ganzi bana jo.
Sasa si basi
Ina kwa imeenda India. India unajua na dawa.
sasa tunaweza wekea hii lawama because all of a sudden kila mtu na realize nyinyi wote hapa akili iko so money minded to an extent mpaka uko willing ku let go of your body parts ndio uweze kuji by the way, unajua wake wasemanga
Ah, bana.
Lakini nikuulize,
ukitoa figo, wewe sasa umeuza figo, wewe na wewe sahau kazi ngumu. Na kazi ngumu pia inamaanisha ile kazi ngumu yenye unatoanga nguo.
lakini kusema ukweli, wewe msee ku approach tu akwambia niko na hapa milioni 5, hapa milioni 5, kidney moja.
Kazi ni zi bro.
Eh, unatoa.
ah, bilioni
Hakuna msee.
Zi
Kwanza
Ni wewe solo na yeye.
imefika point manzee mpaka yani uko willing ku
Ah, unajua sasa pia nao umaskini bana, umaskini nao.
Ni vile unajua ukiangalia life.
unaona hata mtungi ya maji huwezi beba ati wanakwambianga kazi ngumu yoyote kubeba mtungi moja ya maji hivi
Alafu sasa hii watu nao
So okay, basi tufanye hivi, tutoe kidney, tuachane na za kidney, juu mechi nayo ni important.
sijui bado.
achukua macho. Macho mara mbili.
Sasa kwanza angalia, tuko ngapi? Tuko watano, si ndio? Haya, mmoja apeane macho moja, mimi nitapeana bado moja. Hii kwanza tu hiyo nani nyuma. Hii siwezi peana bado moja na tugawane fair.
You know, nataka pia unaona ukiangalia hiyo price yenye inakufurahisha sana ya okay, nikiuza bado moja hiyo ni pesa nyingine mingi sana, naweza shika Porsche ka Panamera sijui nini.
70-30. Cayenne bwana.
But hebu ndio uangalie the negative side ya kukua na gwado moja.
Kama
Sperm count itapungua, quality ya sperm pia as in there's nini, kuna kitu unaona, angalia pia hizo
Unaelewa? Haiwezi.
sasa basi sio ni kitu tu hesabu ya haraka haraka.
negative, weigh hizo pros and cons uone yenyewe.
ona, unajua mimi kitu naona ni kadi historia ya kuuza hizi nini parts za mwili ni inaona ni kadi jaba juu. Imagine hiyo 22M unauza makende yako moja. Kuna msee hiyo ni bilioni mpya ya stima hii Kenya. Eh?
Okay, so acha kuweka hizi.
Hiyo kitu huwezi
Sasa umeweka vitu zimekuwa
Lazima tuwe realistic.
Nataka uconsider pia uko in a third world country, ndio hiyo figo
serious. Relax.
bado Kenya watu tuko third.
utauza, the only like the price atanunua, the price atanunua figo yako.
Kenya bado tuko third.
Sasa pia uangalie the price ambayo ataiuza kwa sasa a good billionaire who is willing to buy it, it's just like a quarter of that.
Lakini sio pesa una bilioni ndio wewe unataka.
Si ni ukweli juu wewe ukiangalia pesa utapewa,
Wewe utakubali hiyo unapewa.
kwani uko unajua kwani ama ushafika rock bottom
Unajua jua huna hiyo pesa. Unajua bedhe kama hujauza a certain amount ya pesa, msee akikwambilia hautakata. Hautaona mimi sijapata, sijai experience hii pesa.
Unajua jamaa anajaribu kurefer design yenyewe msala za sota. Umesota di unakaa kejani unaanza kuangalia kama unaweza uza system una hapo ni ndio rock bottom sasa.
Sasa nasema umeingia loan apps. Loan apps tu anakuambia tu stand right.
Hapana, unaona si ona
Ati absolutely nobody.
Wewe hujai sota unaingia loan app. Wewe unaingia.
Ati my girlfriend akitaka
hii story ya hizi story za kuuza nafaa tuambie ama madada zetu wa huko. Wasichana siku hizi wamekuwa vitu zingine ngoja.
Bifu.
Wasichana wamegeuka kwa very desperate for money, unaona?
huyo anakufanyanga ati nobody ati hata hiyo story ilikuwa desperate for her.
Hapana, mademu wamekuwa desperate. Unaona design yenyewe. Wasupa wadai kutafuta doo yao.
Sasa hiyo ndio shida.
Unaona?
Sasa hiyo ndio inafanya.
Wadai like msupa anadai apate doo, unaona?
Ati madam nataka pesa ya nywele.
Eh?
Ni
Unajua sahi ngoja.
Cheki. Mimi na
Sahi tuko generation yenyewe. Sahi hakuna ati mambo ya gender ati jua ni dem. Ati sasa unafaa upewe do ama unafaa uishi life fiti. Sahi kila mtu anaweza jitafutia do yake. Kwani ukienda crypto kuna madem, ukienda dating kuna madem, ukienda trading kila mahali hii gender yote iko Iko represented.
ukienda OnlyFans kuna
Sasa mi sioni kama ati kukua na doa ama kutafuta doa ama kuhustle ni boy child peke yake.
Na sasa hii
Ndio unapata wasupa wamekuwa very desperate. Msupa anaenda like anafanya vitu zingine juu ya pesa jo. Unaona?
bana.
Kuna post niliona kuna
Wewe alafu msupa anakuja, msupa unapata msupa ndio hadi akunywa pombe alewe, lazima alipie, unaona? Wewe kama ni dem bana umeweka standards za juu na unadinywa, unakunyisha pombe ndio udinywe.
Lakini sasa hii
sisi tunatosha wewe, tulitoka hapo wewe. Hebu utafanya tukue.
madeni nao
Zile lazima tuambie ndio mandugu zetu ukweli.
No, there is a post niliona ikisema like
leo ni kama una pesa,
Unaona?
zi
kama una pesa, kama una pesa uboi.
Kama una do usiende standard.
Si zi wewe. Usiseme hivyo, si poa.
Acha niseme
Ati usiseme zi. Standards na doa hazifiki, hazipati.
zinaingia.
Zi no.
Ai.
Standards ni wewe na values yako. Huwezi sema ati uta low standards juu una pesa.
Si bad. Si kudo like unaona?
Kama uko na kama standards yako, maintain your standard.
Ndio nasema aje. Kama uko na juu, acha iwe ya juu, lakini usiforce ikuwe ya juu na unajua kwenye una belong, unaona?
Kuna post ati
Lakini sasa hii
Aje.
there's a nini, ilikuwa ati hii economy inataka two hustlers, not a hustler and a babe.
Ah.
Unajua
Si ndio hiyo ndo nakushow.
So
hiyo sasa ndivyo inakuwa kwa hivyo, lakini
unacheki
Haiko hivyo.
haiko hivyo.
situfanye aje mimi na feel like nyinyi ndo mna complicate hii kitu.
Si ndio?
Ai wewe.
Unaona? As in, wewe kwanza, sitei mtu kwanza the first place, okay?
Natetea nini?
Tunafaa tuangalie the prospect that nakubaliana naye the fact that wase wame standards now, but mimi na feel ingine.
Ndio kila mtu anakubaliana.
Unaona hizo standards umejiwekea. So for example kama mimi kijana mdogo mweusi hapa hivi nataka kukatia, lakini unataka kuanza kuniambia stories za oh, lazima upeleke date Malaysia, oh, lazima nikuwe na Cayenne.
Lazima ukuwe na gari.
Unaona vitu kama hizo.
Bana.
Make sure ni kitu yote wewe mwenyewe unaweza jibaia ama ni kitu unaweza afford kwanza.
Si ndio hiyo ndio point.
Kwanza
Huwezi weka standards.
Hiyo ndio point all this.
alafu
Unatoka Busia unatokea sana za tualeni kwa basi. Wewe hata ukipiga
sasa hiyo imetokea kwa talking stage.
ai.
Na Busia na Mercedes ni mbili pekee.
Ai.
Talking stage siku ya tatu, siku ya tatu.
ukiona ni kuwa primitive na si kitu poa juu hakuna ziweke, kuna standards na kuna sasa ile unnecessary.
Eh.
Unaona sasa
Unnecessary.
As in, I feel like
hiyo, because mi naona, unaona if kama umepata mdem na amezoea hiyo maisha fulani like akunywi below sijui below Smirnoff, akunywi pineapple KC, akunywi nini,
Eh.
Hakuna county.
you get akunywi county. I don't see the reason why wewe utaenda kwa kuingia kwa maisha yake alafu kuje ubado ubaki.
so which means sifai kwenda hapo.
See, if exactly juu there's nini and exact and also
Juu already nishaona ako way beyond my nini. Sasa ndio tunafaa kuangalia.
Lakini pia labda pia unataka aende hapo.
because sisemi ati hautafika. No,
Utafika lakini enda na pace.
ukishaona hivyo inafai kuingia sasa. No, I need to do something about sasa I need to up my life, ndio?
Exactly.
In the same way that ukipata kama bills yako, ukicalculate bills yako kwa mwezi, unaona hapo sasa kama kipi unailipia 8,000 sijui shule ama 4,000, rent yako sijui ni 5K ama 4K to 7500.
Ndio maana
So unapata bills zako ukicalculate pesa mzuri sana, unaweza kusema kama upate 30K ama 25K, hiyo itakuwa imekusort. No, unafaa ufike pale ujiangalie una enyewe 25K bana, zi si poa. Sasa you need to upgrade design. Sasa utaanza kuimagine ukishika kama pesa mingi na uanze sasa kuitafuta.
Ona, ukishauza sema super.
Juu hiyo sasa kama unasema hapa sijui unaangalia nyumba yako kitu unaweza uza ni system.
Sasa ndio nakushow, unaona ni kujielewa first of all.
Eh, tukubali.
Hadi na feel as much as una blame madem, pia si wenyewe ndo mjinga.
Pia tunaona.
Juu sisi ndo kuna mapuzi. Sasa hivi tumekaa tu hapa. Naona tu dem mwenyewe huyu dem amevaa tu wig kwanza. Bro, the moment umeona dem amevaa wig kwanza. Na wewe ni mtu kama mimi, kwa nyumba tu tunauza uko na ni system, lazima uangalie tu basi.
No. Zi. Acha nikwambie ukweli, unaona?
Okay.
The fact ni ati unajua dem anaweza ng'ara hadi na kitu ya 200. Unajua hivi?
Ah, wig na huwezi pata ya kitu.
Ngoja nikwambie. Unajua msupa, unaona dem tu kama akaona anajua kujimaintain.
Ya kupea. Na kupewa.
Zi.
Wao share.
Kuna wasupa hadi tuseme si masosi hadi kuna doa ama nini, but ni yani ni mjanja, unaona? Sasa hadi ukimpea 500, kitu anaweza fanyiwa 500 hadi wewe mwenyewe kujikeep. Huwezi amini, huwezi jua huyu msupa anaishi hata single room ama shida bado, unaona?
Basi sasa hivyo ndio inafaa, hivyo ndio inafaa, tutafuta watu kaa hao.
Lakini nasema unaona ule msupa mwenyewe, tuseme bahati nzuri wewe ukianza kudate ulipatana na boy child mwenye ako ganji vibaya sana, si ndio? Sasa ameshinda amekuweka hapo juu. Wewe hujai date mtu ako chini hapo, like life ya chini. Ulianza kudate ukiwa na mtu ako na pesa. Unajua siku utaachwa na ule msee amekuzesha pesa, unaona? Sasa itabidi ni either unafaa umaintain hapo, mtu utapata next. Umaintain ama upande juu.
But so
Huwezi rudi chini.
What I usually advocate for, eh?
niko na shida nayo
Unaona maisha ya wasichana, maisha ya mademu. I don't hatufai kabisa kunini ati tuko tuna reason
Exactly na wao, exactly.
what we should do, what I also advocate for, na kitu nitaishi kupreach ni sisi kama vijana. Kwanza tu figure out venye wewe utajiinua na ujitoe kwa hiyo maisha yako ya hapo hivyo kwanza hapo, as in upgrade design. Sasa uanze kufikiria not just about how hiyo dem sasa amekuwa kidate juu sasa uwezi, no, just do away with that. Ufikirie sasa wewe mwenyewe venye utajiinua ndio ufike level sasa uko na choice.
Lakini yote ina happen kama akupendi ama anakupenda. Kama anakupenda na ako na pesa, wewe utajua.
Ndio sasa ni
Lakini kama kwako juu ya pesa, unajua msupa atakupenda na una pesa.
bana, wewe
Kuna venye wala kuna dembe anaweza kupenda hivi hata kama una pesa na ako na pesa.
Sahi.
kama sisi kama mimi hata mimi hadi kama mimi napenda
Ngoja tutoe example. Sikia kweli tunatoa tu example.
Example sahi, sahi.
hiyo ni mambo ya God, hiyo ni blessing.
Tuseme dem amekupenda.
Sahi na
Na anaona yenyewe una
Hiyo ni baraka, hiyo ni blessing.
mimi najua shit.
Hakuna baraka.
Hiyo ni mambo ya God.
Hakuna baraka.
Hizo si happen.
Hakuna baraka.
Hiyo ni mambo ya God. Eh?
Dem anakuja na pesa bana. Wewe unamfurahisha.
Acha niongee tu kweli.
Hataki kukuacha.
Acha nikwambie tu kweli. Unajua kama sense
Ni mechi, hakuna kitu kingine. Mechi ya ujijio.
unajua ka of course unajua
Love, man. You don't love.
Ni love, ni love.
Oh, you don't believe love. Wewe hata bana.
What do you love?
Ni love bana.
Sasa uko na pesa na wewe ni one minute bado.
What do you love?
Ukikuja upate sasa kijana kama shit.
unacheka.
Hiyo ni
Kitu unatengeneza tu.
Anatoka hapa anakuja kwa 10 minutes bana.
Hiyo ni different.
Angalia.
Hiyo ni iko kwa mbaba.
Kwanza ananiletea fruits.
Iko kwa mbaba.
Na kuna fruits.
Hata si kwamba
Hiyo sana sana iko kwa mbaba.
bro, huku nje watu ni viwete vilema kila kona.
Watu huku nje hawawezi.
Unaona? Kenye iko ni unacheki like dem huwa anasaka Kenya nakosa. So hadi sasa hii mwenzako akianza kucheat. Wewe ndio tu reason ya kucheat ni kuna kitu mpati. Ni either ni mechi na ni gani. Hizo kuna hizo mbili, hakuna mtu mwingine.
By the way, zinakuwa hizo mbili.
Na attention.
Unaona?
Ama attention.
Attention ni pesa bwana.
Attention ni pesa.
Hizo ni pesa bana.
Si kuna watu walikuwa wanasema between money is good and gifts
Unaona?
Attention ya nini?
ama quality time.
Kwani
I have gifts in that quality time.
Usikii kuna watu huwa achana juu ya attention by the way. Kuna watu huwa achana juu ya attention.
attention inahusu hebu define attention kwanza.
Kuna msee ako na pesa lakini dem anampigia simu anamwambia mimi nilikuacha mimi huko unanipatia attention.
Attention ni nini?
Lakini angalia, nataka kuangalia kwanza.
Dem anakuwa dem afanyi kitu.
But it usually happens. It usually happens. And most of the time,
Yeye kazi yake ni kwa nyumba, wewe unafanya mboka, si ndio? Wewe unampatia do. Lakini sasa kuna venye unamtreat. Wewe si wewe uliamua huyo dem atatoa kange kwa nyumba. Wewe unaona tu na wewe kazi yako ni kama unamdharau juu si yako kijani afanyi kitu manzi. Si unampatia tu do. Huyo dem kuna point, kuna time itafika.
Huyo atakucheat.
Atakucheat na atakwambia ulikuwa unampatia attention.
Huyo atakucheat. Eh. Unaona juu ya unamcheat but unaget nacheki ile kitu ya kwanza nilichokuwa tuelewe ni the fact that kama ni dem na anataka mtu mwenye ako na ganji, anafaa ile the fact that hautakuwa uko na yeye hapo hivyo unakwenda usakio ganji, si ndio?
Ati ulikuwa unampatia tu pesa. Huyo lazima tu atakucheat.
Ndio maintain your lifestyle, ndio maintain your range ama ndio maintain hizo vitu zote, lazima uende utafute do, si ndio?
Lazima.
Ndio ukienda kutafuta hiyo do, lazima atakuwa solo, utampea attention anataka. Lakini kuna tu ule shamba boy ama kuna tu mtu anakaa stano, ana kitu ya kufanya kwa hii life yako available tu kila saa ukitextiwa, hey, hey, immediately.
Ni hey tu, hey.
Wewe unaona kama unatafuta gaji utatake hata 8 hours, lakini pia as much as sisi kama boys ama kama jamaa unasakia ganji, as long as una value them, utatafuta tu masaa zake, utamtext
Mimi niwaulize.
Lakini
unamwambia
I feel like
mademu kwa
mimi na hii na hii sitakuwa available
I feel like
mademu ni ngumu sana kwa.
saa hii na hii.
but at the end of the day, it all comes down to mkijuana, courtship, because picture hii scenario, unatafuta kama wewe ni shida unataka msee ako na dosi, ndio? Na most of these things happening kwa hizi first world countries. If you want a billionaire, you need to understand that huyo billionaire atakuwa hapo full time.
Exactly.
Haya sasa waelewangi, hawajuangi.
Another thing, most of the time pia acha nikupe another scenario. Wewe tuseme wewe ni soja, wewe ni mwanajeshi. Most of the time hutakuwa hapo.
Pesa ya mwanajeshi ndio inakuliangwa na familia hiyo.
True. Hautakuwa hapo, si ndio? Most of the time uko huko hivyo.
So ndio maana mimi na story ya jeshi.
So it comes down to who ukienda during courtship unafaa uangalie sasa huyu msee ama it all also trickles down to the woman mwenyewe. Huyu dem anafaa juu na date soja, huyu soja hayuko huko kila time, si ndio?
So mimi niwaulize. Sasa juu mmesema hivi vitu za kudate zinazunguka tu hapo kwa tension, love, money. Like see tutoe love, money na nini na mainly na tension, si ndio?
Love is a beautiful thing though.
Sasa nyinyi vile mko hapa hivi.
Nyinyi mna date, like hizo maisha mko ndani. Ni nini?
Mimi nayo.
Mnamwestiana time ama mnajaribu kunishow nini? Juu nyinyi hamna job saa hii, hata kama uko na do, like hauna job.
Sasa
Do uko nayo saa hii.
yako hapo juu ya amani ama juu ya love ama juu ya juu.
Ni kama juu ya company. Nyinyi watu wa industry mnafanya hiyo juu ya company.
Let me tell a woman at sahi from 19, sema 19 to 23 years, a woman at her prime.
Hiyo ni kusaidia. Ah,
So she's allowed to do everything ambayo anafikiria akili yake inamwambia, this is what I want, this is what she's allowed.
Maze.
She's actually allowed and there's nothing you can do about it, si ndio?
Okay. Yeah.
Eh?
Okay, kuna kitu moja iko hapa.
Hawezi niambia kuweka kwa bedsitter na huyo dem. Unamtesa huyo msichana, wacha aende.
Hata sema single basi.
Sawa, wacha, your time will come.
As in,
Iweke single.
aenda wapi?
like, zi.
Eka choo nje, eka choo nje.
Hakuna kwenye anaenda.
Unajua?
Unajua shida ni anaenda wapi?
See, ni sawa, ona akikuacha akuache
Hiyo ndio
But sasa ni ngori saa hii.
aende, sijui kijana ako na gari, sijui nani ako, wacha aende.
Eh?
Bro, there's nothing you can do about it.
Na support tu hapa. Unajua kwa nini? Mimi na feel, unaona kama ni relationship inakuanga ni more about happiness, si ndio?
There's nothing you can do about it.
Kwa hivyo sio tuko happy.
Ajibamba tu.
Hadi alikuwa ni Trevor alisemanga like hii mambo na relationship ni more of happiness.
Ba, jibamba.
Sawa, ni choice. Unaona? So wewe una feel like kwanza, for example, kama ni super wangu na amekuta jamaa fulani wa range mwenye anambamba
Anambamba.
Eh,
na pia amebuy.
Ai, lakini mtu hawezi bamba dem ya gari bana.
see, unaweza.
So
Well,
Z
support
ameenda juu ya gari.
Yes.
Z unaona?
You need to accept hiyo ni reality.
Mbona kubali tu.
Bro,
Ameenda juu ya pesa.
No.
Ati juu sasa sorry, amejua pesa.
You hebu listen, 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 listen.
Ameenda juu ya gari, hata si mambo ya happiness.
Listen, listen. Achana na story yake.
Sorry, juu ya gari.
At this point in life, nimekwambia ako at her prime, si ndio?
exactly.
Kama ni gari ameona hiyo gari imempendeza, wacha aende.
Na ikambamba acha aende.
Kwani
Ah, sio yake. Take it now. It brings me back to kitu nilikuwa nakwambia.
Ndio mtafanya mafans waanze ni kama tunachukia
No, now what you should do,
so una support aende kwa
mademu.
wacha nikwambie what you should do is sasa na wewe make sure by all means necessary
Ndio mtafanya mafans waone kama tunachukia mademu.
Exactly.
hautembei on two, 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 two.
So mimi nitafute yangu.
Sasa wewe
Saa hii akiniacha aende kwa mimi napewa pesa ya gari.
Hiyo ndio nakwambia. Niko na niambia ni support kwa.
sasa uko for at this
Mimi obvious. Sasa hivi wewe ndio gari.
Saa hii aniache saa hii.
Sasa hivi natoka, si ndio sina job, si ndio?
ni sawa, ndio nakwambiaje, your time will come because at this point ukiwa 23 years, bro, you can't even fuck good.
Silent. Mkali.
So sahi unasema
Sawa.
Wewe msee,
sasa hii pia sasa hivi mwambie enda kwa hiyo gari.
No.
Acha kwanza nipate pesa nitakukujia. Hiyo siku nitapata gari
Ai ai ai.
Kitu nakwambia je, Messi, unaona at 23 hiyo sio prime yako.
nitakukujia.
You have your 20s to work on it.
Yangu ni 6.
Yangu ni 30s.
So unamaanisha
30s plus.
Unaona hata
Unaona?
hata mimi nikifika mbali nione huyu super amenibona za toka, si ndio?
there is a time I used to yeah, susikie.
Ah, ni. Eh.
Mtu anajitamani ati prime kwa.
Nimefika unaona
Mimi nakusikiza ndugu yangu.
Prime yangu ina
prime yako ina determine aje? Sahi, bro, sahi ukiangalia hivi kwa nyumba yako, ni nini kina more than 20,000?
Ni nini valuable?
Hata okay.
20 bro.
Sawa, ni nini unaangalia kabisa yenyewe?
Nyumba yenyewe hata si 20.
Nyumba yenyewe.
Nyumba yenyewe kutoa choo
Ukitoa sura ya siku umebaki na 5K.
na shower.
Ah, nyumba yenyewe hata mwambia value ya mwanaume na hiyo ni kitu, hiyo ni reality.
Kutoa choo na shower moto.
That's something that has been there since Plato in nini 400 AD. Value ya mwanaume inaendanga ikipanda with age. The more una grow, the more you learn, the more value yako ina appreciate, si ndio?
By then nisikia Kalola akisema hivi.
Si ndio? And mind you, ninasema about mwanaume. I will not speak about mimi nasema aje?
Hata kwanza tunasema ambaye
Sasa wewe value yako inaendelea ikipanda, iki appreciate, iki appreciate, si ndio?
Lakini pia tumeona wase wamegrow kutoka navi. Kuna wase
Hiyo ndo advocate.
Ni sawa, exactly. Exactly.
Lakini
Hiyo ndio tunasema.
wase wako pamoja lakini pia wametoka kwa hiyo bed sitter, hiyo bed sitter hii.
Ndio hiyo ametoka hapo, si ndio? But it just haiku happen.
Mmetoka wawili.
Hiyo ni that's a whole other different angle of conversation.
Kuna wale kuna wase wana
Sawa? Ni sawa. Hiyo ni a whole different angle. Kuna mwanamke atakubali kutoka na wewe from zero na build na wewe.
cheki, unajua kama mimi sasa na msipango wa show. Ni mimi na yeye until death.
hadi mimi wangu hadi
Kwa hiyo shida yenu ni ya mwaminifu, unajua?
Yeah, me I believe, I will believe it because one reason why, sina reason not to.
amekushow
Bro, acha nikwambie kitu moja.
I don't have a reason kusema ati ni uongo mwanzo sijui.
mimi as long as nampea wote.
Acha nikushow.
Mimi msichana kila day.
Acha nikushow. Unaona sasa hii nataka uchukue, sasa tuko 2025. Nataka uchukue, usichukue picha ya kitambo 3 years ago. Ujiangalie vile ulikuwa unakaa. Yeah? Na vile unakaa sasa hii.
Angalia ukiwa first year venye ulikuwa.
Unaona? Haya, unaona vile uko sasa hii? Huyo msiku amekubali. Mpatie another 3 5 years. Utakuwa umemake steps huko mbele kama mtakuwa bado pamoja. Alafu mjiangalie.
Utakuwa.
Uta notice, mimi of course tutakuwa, mimi wangu tuko on.
But no,
baya.
Zi, hebu
But
Wewe kwanza goja.
nikupinge tu kidogo. Nikupinge tu kidogo hivi, yeah?
My friend, if in 5 years time or in 6 years time there is no nini, there's no accomplishment, cheki, mwache aende.
Positive thing. Ah, yeah, acha nimwache. Acha nimwache aende.
Hapo ni kumtesa, unamtesa.
Mimi hata siwezi maliza five.
Hata akiamua kukukwamilia hivi, enyewe utamwambia enyewe, hata wewe umeona miaka 5 hakuna kitu ya maana nimefanya.
Mimi ni one year. Ai, one year bana. Cheki, angalia.
Lakini wewe miaka 5 kwani miaka 5 kwani?
Exactly. Miaka 5 umebomoa, umemaliza prime yake. Alafu unataka kuachia nani hiyo?
Alafu sasa wewe sasa after hiyo 5 years sasa, ufunguke, upate maisha imefunguka, umeanza hata kushika 500 G ziko tu kwa M-Pesa imelala, si ndio?
Wewe unataka kuachia nani? Hapana.
Uanze sasa all of a sudden umerudi Thika Road, umeenda kutafuta nini ati umechange taste.
Unataka kuchange face.
Unajua vitu radi ingine inafaa tu itoke tu Kisii kuje kutandika ukufe immediately.
Iende tu hivyo.
Hiyo ni ujinga iko nayo.
Kitu
Lakini kama umedate hii campus more than hata 2 years.
Most of the time zinakuanga hiyo campus.
Wewe ni G.
Wewe ni mtoto tu, wewe ni uko ndani.
Hata Kibe alisema aje? Kibe, my girlfriend in campus. Anakwambianga
Kinovia.
Hiyo ni lambistic shit.
Take your
this is your 20s. Your 20s inafaa ikuwe either una build ama you are enjoying it. So, hauwezi, there is no in between actually. There's no form. It's either hot or cold.
Acha nikushow, mimi siku nili accept kitu yote, hii conversation yote ni place nilikuwa naishi before. Right? So mimi najua kawaida kama 6 ikifikanga hivi, si unajua tu masaa za makombe nini watu. Umetoka umeenda sukuma yako baridi pale kwa shoppings nini mayai moja.
Ya 10, eka ya 10. Zero.
Acha kuharibu.
Sukuma ni ya 10. Sasa unataka ya 40.
Ni budget ya 50 anapiga, so ngoja, ni budget ya 50.
50 kwani niko na familia? Acha mchezo bwana.
Si unanunua tu ya 10.
Mayai moja sukuma ya tena nyanya moja bwana.
Nyanya moja.
Hakuna siri mingi.
Hiyo na help manze.
Bro, alafu unajua kuna tu ule jirani yangu tu bro. Jirani aliangushwa hapo hivyo na Volkswagen. Sijaisahau. Na nilikuwa nimeingia DM yake usikii.
Ulikuwa umemcrushia.
Okay, sikuwa nimekuashia.
Delete for everyone.
Sasa DM ulikuwa unaingia kumwambia nini?
Na nakwambia wanaume. Yaani, na ndio naambia.
Sasa DM hiyo ndio kinaanza kujiuliza after nimeona akiangushwa na Volkswagen. Sasa najiuliza hapa namshow nini?
Wewe na hey.
Mimi na hii zangu hapa kama nani?
Amesema wanaume ni kujiaminia.
Ai, unajua kujiaminia matako yako bwana. Cheki. Be serious.
Wala.
Sasa ile pesa itajipenga kazi gumu.
Wewe mwambie tu wewe utakuwa na mixtape yako. Wewe huko unakubaliana na hiyo gari, alafu masaa yako
So mmesema it's not about money.
Nimejaribu kukuambia this is usually a never ending topic. Nimejaribu kukuambia.
Haitaisha.
Ukikaa hivi hata wewe uone, ulikuwa unatuma hey. Kesho unamuona ameangushwa na B8 Volkswagen. Ni nini unafaa kufanya?
Ishia, toka hapo enda.
What, okay, wewe kuulize wewe.
Weka hei ya mwisho.
What should you
Kama mzazi, unajua inaweza kuwa mzazi. Weka tu hei ya mwisho ya
Wewe kuwa mzazi kuja kwa mtu na V8 na mpee munju hapo akiwa ndani ya gari. Come on man.
ni unajua rich tu upewa Mungu.
Okay, what do you do in that
Unajua pia wanaambia faida.
Mmesema bado niko ndefu.
What do you do in such a situation, eh?
Eh?
Or wewe unafanya nini in that situation? Picture that, eh?
Hapo nani unatoroka. Hata si
Like me,
After umetoroka, that's the first thing. What do you do next? What do you do next?
alafu next thing wewe unafaa kujijenga.
next sasa ni
Exactly. Na ndio wewe ukwambia
Unafaa kujijenge.
next sasa ni kujiambia sasa ni
unapaswa ujikaishe chini ujiambie enyewe hapa kusema tu kweli huyu naye si ligi yangu.
Kujiite mate.
sitoboi.
Na ukubali tu, ukubali tu.
Anaweza kuwa ligi yako ukijijenga.
Ni ligi yako lakini sio yako.
Ukifika hiyo bei, but again it won't happen overnight, si ndio?
Anaweza kuwa ligi yako.
It takes time. Now when it takes time, utarudia huyo msichana, si value yake itakuwa si value yake itakuwa imepungua.
Utapata kama huyo.
At that time hatakuwa ina 21, 22, si ndio?
Siache kwa advice leo. Sijui I'm in love, siache ni advice.
Hata mimi niko na advice.
Advice ni ati, unajua scientifically, enda mwangalie, wamesema ya kwamba please, thick thighs inasema a lot.
Unajua
So as much as unaongana na ati oh 5 years, akaangalia kwanza ni nani ako na thick thighs. Is she thick?
Wacha ujinga man. Sasa hiyo naye ni kitu.
Hiyo unaguza, unaguza, unagonga hii
Hiyo ni upuzi.
sasa define.
side, unagonga hii side.
Hiyo ni upuzi.
Unatuumiza.
Make sure, make sure.
Sasa hiyo naye ni kitu ingine itakuua man.
Sasa sisi wa mapaja konde sasa tu sisi hatutoboe.
Ah, huko tu kwenye uliona unafurahi.
Kidogo weka unafurahi ni
Umesema kila mtu ende mahali hapo.
Unajua mimi as long as thighs inaonekana thighs.
sawa.
Tuna chase happiness. Huko kwenye kumekonda kama unafurahia. Wewe
Wewe ukikula kuku ile part unatakanga ni gani hata kama ikuwe konde sitapata tu hiyo thigh.
Zie, kuna kifua.
So
Ai, kuna kichwa kubwa.
Ni chicken, inaitwa chicken breast. Chicken breast. Ni nini kipa?
Wala kuna Unaona?
miguu pia. Kuna pia miguu hata ukikula pia.
Mimi naweza ambiaje? Mimi nasema like kila mtu general. Vijana na mademu. Wewe unajua sometimes nyinyi wenyewe mnajitesanga, unasema mtu anidai ama sijui hatupati mtu juu like wewe unadai mtu akudai. Wewe angalia watu una attract wengi ni game yako kumejaa mafala fulani hivi kama so.
Zi, ana Ana mega.
Unaona?
Si mafala.
Mafala inamaanisha si ati ni fala, like unaona wasi unaita unaona ni mafala. Labda wewe sasa unafaa hadi tambua msee mmoja, si ndio?
Umse una ignore tu.
Kwa hao watatu chukua mmoja.
Chukua tu mmoja, wewe jijengee mtu wako.
So upenda mwenye anakupenda.
Wewe unadai
Upenda mwenye anakupenda.
But acha nikushow. Unaona siri ni okay, zi.
Usipende mwenye unapenda. Ndio. Mwenye anakupenda unapenda.
Penda nini tu nyinyi?
Si bro, mimi sikubali hivyo.
Penda nini?
Sikubali hivyo.
Hakuna venye utakuwa unanitaka, eh?
Mbona usipende mwenye anakupenda?
Na pia mimi nakuanga niko na type yangu ama mimi niko na standard. Wewe unakaa venye unataka.
Hapana.
Mimi sitakuendea.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
So, hiyo ni one thing mkubali msikubali. That's something you can do without.
Lakini wewe ushaika hivi, si ndio?
Sawa. That's something you can do without. Hakuna haja useme, hakuna haja useme unapenda light skin.
Sasa unaona jika.
Okay. I may get cancelled for that.
Si hivyo.
Hakuna haja useme unapenda light skin then mse anakutaka, as in hata ukiona haitaenda mbali.
Eh, si ndio?
Usisema si like.
Lakini mimi bwana, ona, sikiliza the show.
Haitaenda mbali. Okay, si
Usiseme si.
Unaona wewe usikie nikwambie.
Ona, tuseme hivi basi, eh. Tuseme unapenda beef. Si ndio? Unapenda beef, alafu beef
Beef ama beef. Yeah.
Nyama ya ng'ombe ama.
nyama, eh? And then beef nyama, yani wewe ukionanga nyama, whether ni medium rare, whether ni roast, whether ni tumbukiza, yani wewe uko tu umefurahi, yani uko beyond the sky.
Uko on. Uko on.
Huwezi nyamaza.
Lakini sasa msee akuja na kuletea chicken ama crocodile, uta nini? Utaionja hiyo kwanza, si ndio? Si utaionja usample.
Lazima uionje, si ndio?
Utaionja ikikupendeza ama isipokupendeza. That's
Na ikikupendeza unapenda beef.
Ah, ndugu yangu.
Listen, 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 listen. Ikikupendeza hautasahau ati ulikuwa unapenda beef na all of a sudden umeanza kuchukua crocodile ama umeanza kuchukua white meat.
Yeah, inaweza kupea reason ya kupenda hii.
Exactly.
Sikuwa ninapenda beef. Nilikuwa napenda beef lakini kuna venye hii wameweka.
Zi.
Manze uko on.
Yes.
Mi
Okay.
Si ndio?
ngoja wewe, ngoja kwanza.
Yes, okay.
Mi point yangu ilikuwa ni ati unaweza ona, okay, tuseme ushaiona hivi, ushaitembea huko na msuko kwa huyu naye hata nifanya aje?
That's something.
Ushaiona demu ako on like unaona hadi huyu yenyewe huyu naye unaona?
Kama ni yangu sasa. Sikuwa na
Wewe umeletea manzi yako.
Ushaiona msuko uko na haya ya huyu naye hadi nifanya aje?
Utamleta sasa.
Kama sina job nitoboe, unaona? The same same way pia unaona kuna msuko unaona huyu hawezi make
Oh, me, I'm usually all in. I'm usually all in with when my boys.
ni
When my boys wanafurahia. For instance, kama wewe umefind love. For instance, kama wewe, okay, me, I
huyu
finally, bro.
wish you all the best.
Sasa find love.
Finally.
Ah, okay.
I wewe pia unasipima kila mara pia
Mi naye na manzi yangu ya good. Okay, we are good.
mko in love ama you are good.
See.
Ama bado mnaitafuta.
Sa okay, Sam, ngoja.
We are good.
Unajaribu
Bado mnatafuta love.
Na kitu naweza sema, eh? Kitu naweza sema. Hebu angalia mtu kama nani, huyu kama Mike Tyson. Eh? Mike Tyson saizi he has the world, si ndio? Na bado ako na yule manzi yake wa ule day one. Nani huyo McGregor? Ako bado ako na wewe una nini? Si ako na bado day one wake.
Hakuna ule ndio wanawake man.
Lakini hebu angalia hao wenye wanakujanga wanachukua chile baadaye. How does that go?
Ndio maana nakushuaje? Ndio mimi mwanzo sasa hii.
Hata ufanye tu, tumia tu wewe for example.
Mimi ndo naenda kutumia ile example tena.
Sasa unasema unaanza na si unaanza na yeye, si ndio?
As in, ni mimi like it's me.
Unaanza na yeye toka day one.
Lakini hata mweni tu yes.
Ikifika point ati there's no substantial evidence of going forward, I have no reason to hold against her.
So in short, nini inafaa kufanya mleft?
Akitaka kwenda aende.
Like mketu mahali unasema yo, nacheki imefika man.
Eh? See, mi na if we
Hapana ufala.
Adios muchachos.
are dating na nione kabisa yenyewe after 5 years we are still in the same position. Hey, bro, hebu enda.
Bro. Usito drama.
Mbona uende? Mbona unajuaje ni 6th year ndio itakuwa fiti?
Ah,
Bro, bana cheki.
hata ifike hiyo sisi tutafutane tuone kama ilikuwa ni
Labda mwaka 8 year hiyo
Hiyo mwaka hiyo ya sita.
mimi na kama nitakuwa na mwezi ya time, man.
wewe unakuwa na mwesema.
Kama nitakuwa na mwezi.
Cheki majamaa, tukae tu serious.
Mbona wewe uone na mwezi time na
Nikuulize. Assume wewe ni uko form 1 eh? Unaung'ang'ana lakini unagonga hii kila kitu.
Eh.
Hakuna haja ya kujiwestia time unajaribu ati utakuwa better ukiwa form 4.
Sasa
Acha kudanganyana.
utaenda
Acha nikujibu hiyo swali, eh.
Lakini hiyo ni classification speaker.
Ndio maana unasikianga pia communication. Nakaa chini tuambie yenyewe kusema tu kweli hapa.
Mazee, wenye vile hapa inaenda man.
Hapa hata wewe unaona yenyewe miaka 5. Miaka 5 inaenda. What we need to do, we need to take a break.
Hapa imekuwa on.
Kwanza nijikae chini nijifikirie. Ni sasa as a person mimi mwenyewe si ati kimoja.
hiyo nayo hadi wewe unajua ni ngumu.
Okay, so mimi niko na swali.
Si,
Usikii ni ngumu. Hadi wewe unajua tu ni ngumu.
Mimi nadai nimuulize swali mimi.
wewe ni 21st century mtu yangu.
Wewe, acha nikuulize swali. Sasa unasema in 5 years mnafaa mko mmefanya nini kwa relationship ndio ionyeshe ina nini mnafaa kuwa mmefanya nini?
Hiyo kitu inafaa ikuwe wewe umehave mshaikuwa na
Nini unafaa kuwa umefanya kama basi umeenda.
Ah, sasa mimi
conversation kama hiyo?
Nataka useme.
already niko hiyo conversation.
Mimi nataka uniambie ni nini mnafaa mmefanya, mmeachieve nini?
Sasa ndio hiyo ni kama ukiingia job, kuna job unafanyanga na description nakwambianga do boss zako in one month ama in one week.
This is what I'm supposed to do in this one week. Na kama si
Hajaelewa durables. Explain.
hapana, ameelewa. I believe kila mtu kama uko hapo unajielewa.
Elewa. Chonga.
In one week unakuwa umeweka dua zako ni hizi. So kama utakuwa umeachieve in one week, bosi anakuuliza, si ulisema utafanya hivi?
Ehe.
Hujafanya.
Shida ni gani?
So we need to have that conversation mwanzo tukikaa na yeye.
Hata wewe personally tu ukikaa chini
In one year ama in 2 years we need to have this, we need to have done this, we need to have done this.
Mimi nilianza kutumia stove. Ninatumia gas. That's a change.
On, maana hiyo ni achievement.
On. Hata nikishisingo tunapata
Kwa industry.
Hata ile point ya
sio
Yaani aliacha kwenda bafu nje. Sasa yako hapo kwa nyumba.
hata ile point ya
Kombe lakini pia angalia achievements zingine ni upuzi bana.
sita man. Hapa.
Tukae tu serious. Kuna achievements
Sani upuzi ya.
Unai tunasema tumenunua dinga. Hiyo ndo unataka.
Sorry.
si lazima tumenunua
angalia, si lazima ukuwe umenunua gari.
Lazima ikuwe achievement kubwa ndio.
dinga. Si lazima okay, kuna basic things kama like mnaweza fungua joint account, unaweza kuwa umeangalia kama ni account yako, umeangalia hii pesa tulikuwa tumeamua tufikishe this year, si imefika, we are ahead
Ai, hapa.
As long as hamjabaki hapo kwenye mlikuwa.
somewhere. As long as
Akiweza kitu.
Hiyo ni
Ama pia hamjatoka mlikuwa mnarudi chini.
and at the end of the day pia ukikosa mwanamke mnaweza discuss kitu kama hiyo,
hamjashuka chini.
Ishia.
limit nini, wewe fanya hivyo wewe mwenyewe, sawa? Mimi kitu na advocate si ati hey bwana, usiende tu kwa club uone watu wanashika Hennessy nini nini uanze ku go up and above
John Walker. Wewe kuna flying was like you know tunapanga hapa.
Kunywa tu kaunti yako tu yenye.
like at least unaona umeanza kugrasp hiyo point ya
Wewe kuna county bana, mtu asishike. Okay. Tuseme umepata 50K.
Awareness.
self improvement at the end of the day.
Umepata 50K. Hiyo 50K.
Hiyo
Nasema tuseme uko nayo.
Yeah.
Wamesema tuseme hiyo weekend unakunywa.
Au umeshika pesa ya nyota.
Hiyo weekend unanunua Hennessy, ile weekend nyingine beer, shit, beers kadhaa zile za pesa mingi.
Hii pesa ya
Bro, ukishanunua Hennessy sio pesa.
Alafu ngoja sisikie nikwambie. In two weekend, weekend mbili, hapana, weekend mbili.
Ukishanunua Hennessy sio pesa.
There's a clip nilikuwa naona nini?
Bei imeisha.
Usikie, kuna clip nilikuwa naona hapo ya our South Africans ilikuwa SA. So wame inagonga 14.
Big kwa nini si pesa yake?
Jina nasema 5. Unaona, cheki, it's like eh?
Kuna
Hennessy ya Uzangi kuota kwa
Sikibe kwanza. Ile inakuanga nusu amena.
Yeah. Kale kanusu hivi.
Hiyo ndio niliita ndio inakaa tu kuota.
Kadogo, kadogo hivi sijui kana 500, kana 500 kadogo hivi kana
Ndio kanakaa kuota. Acha ni mzuri jamaa.
Ule kuja alikuja juzi Kirinyaga huyu.
Ona, so hasa ilikuwa ni mazishi ya msee wao. Ni donga. Eh? Sasa wameshika sijui cognac Louis 13 maheni. Sasa unaona ile mnamwaganga enda poa, enda poa, Mungu ameangusha chupa ya kwanza. Chupa. Sasa kuna wale grave digger wenye walichimba hiyo kaburi. Sasa wale watu wa nyumbani wako hadi Uzi alipata na
Hapo stress inamuua bana.
wacha wacha.
Anasikia kuja na kikombe. Unajua hadi story mingi, anasikia kama mtu na kombe tu jama tu mwekee tu. Unajua hasa home wanakuanga tu wako simple tu. Hasa ukiweza buy tu drink.
Wasikia wanakuanga tu.
Wanakuanga kwa home.
Sasa wanakuwa na content.
Chang'aa.
As in, mtu amekubali maisha yake iko hivi.
Simple.
Wanakuanga tu wamekubali yao ni chang'aa, yao ni chang'aa na kile
Chang'aa ya chwani. Hiyo ni kama mzinga kwao.
Lakini unajua mimi point nataka ni
70 alikuwa
Ushaifika nyumbani ukawabaia nini? Hata mzinga ya Chrome.
Chang'aa.
Unadhani wanafurahingi aje?
mtu anaweza kosa kuiona
Wakwetu wanapenda chang'aa. Sasa
wakishamba mzinga bro, hakuna kukuza hiyo town.
But ase ndio hukubariki. Inaweza kuwa takosa kuwa ni maombi yako ama maombi zako.
utapewa remote. Unajua
Utapata uliobaia hiyo Chrome akakwambia Mungu na Mungu akuzuia revo nini nini nini. Hizo sasa ndio baraka. Hizo ndio baraka unashangaa.
ya tei.
All of a sudden
Zimekusaidia ushaamka vizuri, si ndio?
Tei inaleta blessings.
Aya, niite then it usually si hivyo.
Kwa hiyo mtu chang'aa inaanguka huko chini kwa mtaro kwa
Wewe naye kwa nibaia nani changanya.
sasa hivyo sasa yeye anapenda hivi.
blessings. Joni God mgeni na kubless hivyo mtu ameenda manko huko chini ya.
Yeye sasa anapenda hivi.
Alikwambia akiwa mlevi ama alikwambia akiwa sober?
Yeye anapenda hivi.
Sasa alikwambia kama anajielewa.
Alikuwa sober kwa ng'ombe.
The word of mouth mtu yangu.
Cheki.
Unajua
Kuna kitu unaona hiyo proclaiming unasemanga mimi ni nani, mimi ni nani. Hivyo akikwambia tu hata saa hii a random stranger tu akwambia God bless. Unaweza pata hizo blessings you bro.
So unaziona tu unataka ukisema uko na blessing ya mtu ulibaia chang'aa kaanguka huko kwa maji. Sasa unataka ukisema hivyo tu. Na unajivunia na hiyo blessing.
Before kuja na kwambia best time.
Utaenda ununue taxi, kupe
Si hapo
sinywangi sana.
Before kuja na kwambia mimi sikunywangi sana.
hata si hivyo. Usibai
wewe, unajua watu wa ushamba.
wewe mtu
Nataka tu ya unajua ya ushago nayo ni kama inakuwa imewekwa kitu.
Wewe, mtu mmoja.
Hiyo unaona unaonja tu ya 70.
Enda ukunywe keki nyumbani uone kama utadini.
Kitu. Hiyo si kidogo.
70 na wewe ni
Yeye anakuambia anakunywa kidogo ndio anajua kidogo kitu inamfanyia
Ama utadhani
ndio unamuanga.
Sasa hakuna kitu ya kidogo hapo. Hapo ni quality, si quantity.
Ongea maana ongea the experience bro.
Si wewe ushaona watu wamevuta chang'aa kweli wewe leo.
Hey.
Kijana kwani ni wapi kijana?
Lakini kama umeona chang'aa.
Nyumbani kwani ni wapi?
Hadi huku unaona kuna konga na base fulani kugonga chang'aa huku chini.
Mbona unajua hiyo za what the hell?
Unajua hadi za bro.
Nishaishi huku.
Kwani huwa wewe ni nani wewe?
Sasa hiyo chang'aa.
Mimi nishaionja chang'aa, siwezi kataa.
Wewe ukunywa chang'aa?
Nishaionja, sijai kunywa.
Na wewe na manzi yako mko tu sawa.
Ulikuwa Si ni fact, nishai kunywa chang'aa before nipatane na yeye.
Anakusikia hapo wewe kunywa.
Ulienda huko solo.
Sasa hii tangu nipatane na yeye kunywa John Walker.
Yote alikuwa mang'aa.
Mwenyewe vijana kama ni chang'aa.
Sasa
Kama ni kichang'aa tunakuja.
Ama nilikuwa nimechanganyikiwa, ndio maana nilikuwa nakunywa chang'aa.
Nimekuja chang'aa na kufikisha miaka 26.
chang'aa.
Fuck.
We as a generation we are
Wewe kwani unadhani chang'aa na Chrome ni tofauti? Ona hawa.
Wallahi wallahi.
Sasa kuna vijiti
Ni wewe.
Wewe
ndani na mama.
Sasa utaharibia jina Chrome tufungiwe podcast. Unasikia?
si hata si wewe hizi pombe tunakunywanga lakini kweli.
Tu.
lakini
Hebu labda tushie.
Chang'aa, chang'aa, chang'aa.
Usiye from kwa chang'aa.
hizi lakini
Unajua
Bwana tunafungiwa podcast hapa na tunajaribu kutafuta.
sengine tunasema unajua hata nikushow unaona acha kublame brand ya pombe.
Tunajaribu kutafuta endorsement huko tunaanza kuongea. Wewe, hebu acha ujinga wewe.
unajua usiharibi Chrome jina, nasema hakuna tofauti.
Usiharibie Chrome jina. Chapati.
Iko
Tofauti ni ngoja.
Zi. Hebu tofauti.
umesikia mtu alikuja Chrome akakosa kuona light.
Hebu take back that statement mzee.
Azima macho ikazima.
Chang'aa ni kitu tofauti sana. Chrome ni brand
Hello pem.
Hazina tunakunywanga.
Hello kwa hiyo
Brand mzima ina nani huyo anakuanga brand ambassador? Ni Father Mo ama ni nani?
Si ni brand.
Exactly.
Sasa hizi Mungu anataka
Nini? Tulimenami tu na mama mimi.
Nani wanaenda wewe unakuja unasema Chrome inafanana na chang'aa. Wewe ni huyu ali.
Sijasema imesema like kuna venye ina ni venye
Wewe hata usiona ambassador wa chang'aa.
Ni huyu.
ngoja ona ni venye
Huyu hata hiyo title brand ambassador wa chang'aa ndio huyu hapa.
Bro, kila kitu iko nayo. Hakosi.
chemical process yenye
Kila kitu kiko na msee wake.
Unajua sasa hiyo sasa niliona
inatumika kuunda chang'aa ni tofauti.
Yeye kuna hata unanga procedure.
kwanza awekangi ngoza kadogo kwa ile wanaekanga vitu zingine tu weird weird.
Si chang'aa ai
Hadi nguo unasema nini nguo inakangwa kwa hiyo
Si ni
wewe before hizi vitu chang'aa ndio ilikuwa bana. Ni nini mnajifanya fanya na watu walikuwa wanajibamba?
So all is good ama.
hakuna chang'aa wewe. Watu walikuwa wanakunywa kisaa sijui na murati.
All is well.
Wewe chang'aa umeanza kunywa juzi wewe.
muraki.
Nimesikia huko kwetu kuna watu wamekuwa ya chang'aa alafu inakuja kuingia.
Wacha by the way. All of a sudden tumepata vijana rika yetu wako tu na kazi zingine bigi sana. Ati tunapiga story hapa na yeye wiki. Monday asubuhi umeenda sijui kufunga deni za chang'aa ati wewe ni county commission. Deputy county commission. Tulifika kazi serious hivyo lini mtu yangu? Wewe I thought we were all kucheza wewe
Kama si campus mngekuwa mnakunywa chang'aa. Si kama
Chang'aa nayo. Chang'aa nayo.
ungekuwa hii university, hata niwaambie ukweli, tuseme ungeanguka kwa mpo upatane huko tu mtaa. Unajua sasa hivi uko unafanya nini? Unavuta sigara na kuvuta bangi na nini?
Wewe unajua pombe inafanya ukue wewe.
hapana wewe zi.
Unatoa wapi mia ya dhao ya kufika mzinga?
Acha nikwambie exposure ndio kitu kingine na sasa juu sasa wewe kama umekuwa limited to that circle ya kukunywa utaenda.
Eh, exposure inapanga juu uko hapa.
Hata kabla nimefika hapa sikuwa natumia.
Hiyo time si ndio ulikuwa umemaliza shule.
Unajua mimi mnanishangaza.
Si bado nilikuwa nakunywa.
Ukishamaliza shule wewe ni mwananchi wa kawaida. Sasa wewe unaweza kunywa chang'aa, hakuna mtu anakuambia. Unaweza kuvuta sigara ama nini.
Chang'aa na
Kama sikuja university kwa expose kwa vitu kama hizi Chrome, sijui ati na John Walker, mimi hata hizi vitu hapana.
So when short kapo kusaidia.
si kwani
Imesaidia short.
In short hakuna hilo.
Hata wewe.
Mimi nilikuwa on.
Imagine imesaidia kila hakuna.
we
Mimi nilikuwa
Wewe ulikuwa unakunywa hizi pombe.
hadi mimi nilikuwa
bro, mimi naweza kunywa pombe nikiwa form 1.
Ai, ida wewe toka hapa.
sasa kama ungekuwa unapiga
Wewe sasa ile ndio nimeanza kuona yenyewe hatufanani
Si najua tofauti.
Hatukuwa
kabisa.
and
Wewe ulianza kunywa pombe form 1.
Ochi.
Wewe ulianza kunywa chang'aa, wewe ni campus imekufungua macho.
Wewe ni weka
Sasa wewe ni nini? Mimi yenyewe hatufanani na nyinyi hapa.
Hapana.
zi hapo ndo maana unasema
Sasa niwaambie.
Wacha nikwambie sasa, wacha kusema mtu kama wewe ungeanguka form 4 upate B.
wewe kama si kama
wewe sasa hata changanya pesa imekusaidia.
Sasa hii tungekuwa tushakuzika, ungekuwa ushazikwa
Sasa ishakuzika.
sasa ungekuwa kipofu ungekuwa
Wewe na baba sasa hivi mngekuwa mna discuss.
Nyote mnaongea na mlipata 46 points. Na mnaongea vibaya, si ndio?
Yo, hey, chill, hizo basi.
sasa kama zinaanza ku
Hey, Jesus,
Unaweza kama sisi tulikuwa tunafanya
kama ni inakaribu 47
no, hey,
Unajua sasa ule jamaa.
sasa usigalagala huko chini.
Eh? Ule jamaa nisemanga chuo tu UAE na hapo unaipanga sana.
hey.
tuliwahi
UAE.
Lakini bado tutashika S class. Nini nini guys? Si mchill. Ai, ai.
ai
Zi S class leo tutashika maisha.
Tutashika
hatutashika na hii
Kwani hujaona hujaona joke ya Jonathan akiwa
S class 9 inabidi tuende tumesimama mahali. Wewe usimame MP, wewe sijui usimame nani.
Itabidi tumeanza kuvai, itabidi tumeanza kuvai.
Hii hapo ndio S class tunatoa.
Mimi naona politics inalipa.
Sasa naona my youngsters wanadai kura, wanadai kuvai sasa.
Tuingie
Lakini pia tuko tu si ati juu tulisema ati Gen Z tunataka kuvote kwanza, nyinyi wenyewe hamna kura, alafu sasa kila mtu anataka
Ndio.
Mimi niko na kura, uko nayo kwanza unabonga yeye.
oh chill ni nini?
Mimi niko nayo.
Ati kila mtu anataka
Hata mtu ana kura sikuwa naingia podcast, sikuwa naingia sasa.
Pale kwanza for instance kama huko Tharaka Nithi anywhere Chuka yenyewe the environs inachukuliwa huko juu nini huko karibu na Transnation Sacco opposite hapo ndio kule enda chukua kura nini
unaona? Tembea na watu wako na knowledge.
Tuchukue kura, ambia sisi wote.
anywhere Chuka yenyewe hizi kwa huko juu
Hiyo ni
Bado ni same thing.
It's the same thing.
The same thing.
We are advocating for the same purpose. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Enda chukua kura huko kwenu.
Uko na kura sasa unatuambia sasa tunamaliza.
Must go, must go. Ama namna gani?
Sasa jamaa wewe
Lakini but
Lakini
alikuwa na moto sasa hizi gamba.
nyamazanga wewe, tunyamaze uachane na ujue sasa unatuambia sasa wakati tunamaliza.
You need to do better.
Unasema nyinyi wote.
Hata kama tulipata ungepata 46 nyamazanga umenyamaza uachane na
Tunakataza tulitoka. Unajua uliona huwezi kuwa wewe ni mlevi kama Unasema nyinyi wote.
You need to do better. You need to do better.
hata kama tulipata
Tunakataza kwenye mlitoka.
Wachana
Unajua uliona huwezi kuwa wewe ni mlevi kama uliona.
chang'aa hata inakunywa
Ukipotea macho enyewe kufa ukiwa
chang'aa ni kama
Mimi hata
associate myself with
Kula tu chang'aa yako.
chang'aa hata inakunywa
ukipotea macho enyewe kufa utupe road trip.
chang'aa ni kama
Nyinyi mnatoka
Sasa nisiseme